Kabla ya mwezi huu, kabla ya huu mwezi uliopita, huu mwezi ambao nimesema nagombea, hakuna mtu alikuwa ananiita mropokaji, hakuna mtu alikuwa ananiita niko kama Magufuli, hakuna mtu alikuwa haya majina nimeitwa majina mengi huu mwezi huu eh? Nimeitwa majina mengi kweli ambayo miezi 3 iliyopita hayakuwepo kabisa. Naambiwa huyu Lissu na wanachama wangu na viongozi wenzangu, huyu Lissu hafai kabisa, hafai hata kuongoza mtaa, hafai hata kuongoza mtaa.
Na hasa uwenyekiti. Anasema wewe hupaswi kuwa juu, unapaswa kuwa chini, uwe na mtu wa kukutuliza.
Ila huyu Lissu ambaye hafai kabisa kuwa mwenyekiti alikuwa anafaa kuwa rais. In fact alikuwa anafaa kuwa makamu mwenyekiti. Ukiwa makamu mwenyekiti, Mungu akifanya mapenzi yake na tukasema Bwana ahimidiwe, makamu mwenyekiti ndio anakuwa mwenyekiti. Wamarekani wanapenda kusema makamu wa rais is a heartbeat away from the presidency. Makamu wa rais umbali wake na umbali wa urais ni mapigo ya moyo ya rais. Moyo wa rais ukizima tu, makamu ni rais. Makamu mwenyekiti wa Chadema is heartbeat away from the chairman. Moyo wa mwenyekiti ukizima kwa mapenzi ya Mungu, makamu mwenyekiti anakuwa mwenyekiti. Sasa kwa hiyo mtu anayesema hufai kabisa, kama ingekuwa katika mazingira mengine ungemuuliza wewe kichwa chako kiko sawa sawa? Kwa sababu ni mazingira ya uchaguzi, unaelewa. Kwa sababu mambo ya uchaguzi unakuja na maneno mengi sana, unakuja na makelele mengi sana.